Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuinulia sifa na utukufu tukisema asante kwa wakati una muda huu tena ambako tunaianza safari yetu Bwana kwa ajili ya ile ratiba uliyotupa ya maombi huko Igale. Nenda pamoja nasi na chombo hiki cha moto tunachokitumia kikazingirwe na kufunika kwa damu yako Yesu, na ratiba yote tunaiweka wakfu kwako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kama vumbi ayapimayo kwenye mizani, kama maji tone moja ayaonavyo kwenye ndoo. Yeye ni jana, leo, milele yote. Yeye ni mwanzo, Bwana wa milele zote. Bwana, yeye ni jana, leo, milele yote. Yeye ni mwanzo, mwisho. Haleluya. Mataifa kama vumbi ayapimayo kwenye mizani, kama maji tone moja kwenye ndoo ayaonavyo.
Ya, nitangulize shukrani na pongezi kwa wewe ambaye umechaguliwa kuwa miongoni mwa hao ambao wameshiriki tua hii, na tukiwa tumeanza rasmi tayari Mungu liko kusudi amelikusudia kwa ajili yetu. Kama unavyojua, hii ni ratiba ya kimungu na ni maalum sana kwa ajili ya atmosphere ya maombi kama ambavyo ameona ratiba yetu. Lakini Roho Mtakatifu alisisitiza sana kwa kuanzia kabisa kwenye safari yetu, lazima atmosphere hii itawale. Kivipi? Matumizi ya simu. Wakati tunaendelea na maombi, mtu anatoka anapokea simu, anapigiwa, anaendelea kuchati, haitaruhusiwa. Kama hakuna ulazima, una Biblia hard copy na notebook, zima simu yako. So tunatamani kanisa la kwanza lile la mitume lilikuwa na sifa moja, kwamba walikuwa na roho moja, moyo mmoja. Sasa kumaanisha walikuwa na one spirit, one mind, yani walikuwa na one accord. Hii haiwezi ikatokea wakati huyu anataka asalimiane na mama yake, jamani, namshukuru Mungu nimemaliza mitihani salama, huku wengine wanaendelea na maombi. Hatuwezi tukakutana na Mungu kizembe hivyo. Lazima tuanze kutengeneza atmosphere yetu katika namna hiyo.
Wewe ndiwe Mungu wastahili utukufu. Umefanya mengi ya ajabu, we ni mfalme. Oh. Hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hey! Ulitembea juu ya maji. Hey! Wafanya njia pasipo na njia. Mwambie Yesu yuko hapa. Hey! Na wagonjwa wanapona. Yesu, hakuna gumu kwako. Hebu inua Mbele zako. Wanguruma kama radi.
Rapasuske pregedia kuza eprasaske libra anda kasarila baya balaska pelia kuska lepra kadia.
Makadabaragada, Merakataba, Shandakaparagadaba, Ragadoshkekebababaria, Masagadaboredebesh, Madagadaboshkekebaboria, Ragadaboshakabababa, Ragadaboshantalababoria, Ragadoshkeketelebosh, Mandadabakosakalaboria.
So madam tumepata neema machoni pa Bwana, inatupasa hiyo neema inadhihirika kwa kujenga kwenye eneo la kusudi letu. Sasa tunapoendelea kwenye orodha ya prayer points zetu, kuna namna Mungu amekusudia tujenge kulielekea kanisa la Mungu, na kuna namna Mungu ametukusudia kutokea kwenye hii neema inayotupa kujenga. Kuna namna Mungu ametukusudia tujenge kuelekea taifa letu la Tanzania. Sasa hatua tunayofuatia prayer point ni kuomba neema hii iliyofunuliwa kwenye maisha yetu ya ujenzi. Mungu alivyokusudia kujenga kuelekea kanisa. So tutamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atatupa ufahamu kidogo kuhusu kuombea kanisa la Mungu Tanzania. Alafu tokea hapo tunajiambatanisha na neema hii inayotupa kujenga kulielekea kanisa. Tutakapotoka hapo tutakuwa na sections mbili za neema kwa ujenzi kulielekea taifa la Tanzania. So tutaliombea taifa letu la Tanzania tukitokea kwenye kisima au foundation ya neno la neema uliyopata. Kwa kuwa umepata neema machoni pa Bwana, amekufanya kuwa mjenzi. Mjenzi kulielekea kanisa lake, mjenzi kulielekea taifa, bila kusahau eneo lako specifically la kusudi. So tunaenda kuliinua kanisa la kiroho Tanzania, kanisa lenye sauti, sio kanisa ambalo linapothubutu kuongea linanyamazishwa kimya. Yaani sawasawa ufungue kinywa alafu ile unataka kuongea mtu akulambe kofi. Sio kanisa la Mungu hilo la Tanzania. Tunaliinua kanisa ambalo sauti yake haitapuuziwa, sauti yake haitachukuliwa kawaida.
Biblia inasema wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Biblia inasema alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, ili akapate kutawala. Lakini ikaingia dhambi. Dhambi ilipoingia ilimtenga Mungu na mwanadamu. Ilipomtenga Mungu na mwanadamu, ilipomtenga Mungu na mwanadamu, tangu wakati huo Mungu alikuwa mbali na mwanadamu na mwanadamu akawa mbali na Mungu. Lakini kwa upendo wa Mungu, Biblia ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, unabii unatokea wenye kuashiria ya kwamba ipo siku uzao wa mwanamke utaponda nyoka kichwa, ukiwa na maana ya kwamba kuna siku ambapo Yesu Kristo atatokea katika uzao wa mwanamke. Akishatokea huyo Yesu Kristo, na wote ambao watamfuata yeye watakuwa washindi. Nisikilize, ashukuriwe Mungu. Yesu alikuja akafa pale msalabani, na siku ya 3 akafufuka katika wafu, akapaa. Alipopaa akawaambia wale waliomfuata, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Maanake kwa lugha nyingine anasema tayari ninyi mumefanyika kuwa watu wangu wenye mahusiano na mimi. Mkishafanyika kuwa watu wenye mahusiano na mimi, nendeni ulimwenguni mote mkiwatafuta wanadamu warudi katika uhusiano. Kwa lugha nyingine anasema warudi katika bustani ya Edeni. Nataka nikwambie, tangu mwanadamu alipokosa, yuko Mungu ambaye alikuwa anamtafuta mwanadamu arudi tena katika ushirika, arudi tena katika Edeni, lakini dhambi ikaharibu huo mpango. Lakini ilipoharibu, akamtuma Yesu Kristo arudishe huo mpango, na Yesu Kristo akaanza kurudisha kwa njia ya kumrudisha mwanadamu katika ushirika na Mungu. Hata sasa na majira haya bado anawatafuta Watu waliopotea dhambini ili wapate kurudi, na jukumu hili limepewa kanisa. Kanisa, kanisa, kanisa limepewa majukumu. Na uhai wa kanisa. Kwa hiyo Yesu alikufa pale msalabani. Alipokufa pale msalabani, ili watu warudi kwenye ushirika na Mungu. Wakisharudi kwenye ushirika na Mungu, waendelee kuwatafuta wanadamu waliopotea katika dhambi, waliopotea katika dhambi, ili kwamba naomba mtu mmoja anisomee Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17 hadi 21.
Basi sasa ndugu, najua ya kwamba mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu toka mwanzo wa ulimwengu.
Nimekuambia ya kwamba tangu mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu alikuwa anatafuta namna ya kumrudisha mwanadamu katika ile Edeni, na jambo aliyoanza ni kumrudisha mwanadamu katika ushirika na yeye kwa njia ya kumtuma Yesu Kristo kufa na kufufuka siku ya tatu. Alipokufa na kufufuka siku ya tatu, Yesu akapaa, lakini bado tunaona Edeni haijarudi. Lakini kwa nini Edeni haijarudi? Ni kwa sababu wale aliowaita akawaweka ili kwamba kupitia wale waendelee kumwabudu, waendelee kukua katika ushirika na Mungu moja. Mbili, kuwatafuta tena wanadamu wengine ili waingie katika ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kuhubiri Injili. Alafu yote haya yakitimizwa, ndipo Yesu Kristo anakuja katika utawala wa miaka 1000, ndipo Edeni inarudi. Kwa hiyo hapa katikati hapa ya Yesu Kristo kupaa mpaka kuja mara ya pili, kanisa limepewa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yenyewe ni nini? Kwanza kuwa na ushirika na Mungu wao binafsi, alafu pili kufanya ulimwengu kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya ulimwengu kupatana na Mungu, ili ayo wao wamepatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuliombea kanisa, ni vizuri kuwa na ufahamu kwamba kiini cha kwanza cha kanisa ni kuwa na ushirika na Mungu, mtu mmoja na Mungu wake, kisha kusababisha ulimwengu umrudie yeye. Alafu baada ya kipindi hicho Yesu Kristo atakuja kuturudisha katika bustani ya Edeni.
Kanisa mrudi kwenye nafasi yake. Omba kwa habari ya kanisa kurudi kwenye utambulisho wake. Kanisa la Mungu la Tanzania lirudi kwenye utambulisho wake. Rababaya masia. Yema yama ya
Mpaka mbingu.
Nadhani hapa ni Igale. Karibuni sana. Chimbuko la makanisa yote Tanzania, nadhani ndo hapa, makanisa ya Kipentekoste. Amina. Na kwa jina naitwa Mchungaji Musa A. Masala, ni kiongozi wa sehemu au section ya Igale kama katibu. Sasa nimlete ndugu yangu pale, na yeye ndiye atuletee na historia moja kwa moja ya eneo hili.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwamba nimekuwa mzima mimi na ninyi ndugu zangu, naona mko mbele yangu hapa. Mungu wetu atukuzwe kwa jambo hili. Lakini pia zaidi hasa ninyi, Mungu awabariki kwa sababu mmetembea kutoka mbali, mmesafiri mpaka kufika kwenye kilima hiki. Mungu awasaidie sana. Na hapa ni Igale, kama mmewahi kufika au hamjawahi kufika, basi hapa ndio Igale, na hili ni kanisa la PHM. Na mmeingia ndani, basi karibuni sana katika kanisa hili. Kwa mimi jina langu la kwangu ni Serani, litosha hilo hilo. Basi ndugu zangu, nishukuru kwa kufika kwenu. Kama alisema mchungaji Gwizi kwamba pengine mngefahamu historia. Kama hamjachoka, niwaombe tuende nje tukatolee historia mahali ninapopajua. Uamsho unaosemwa ni huduma ya neno la Mungu. Ndio uamsho anakwenda kuzungumza hapa. Na hatusemi haya kwa ajili ya kujipendekeza kwa mtu, tunasema neno la Mungu liweze kusimama. Nikipita mimi mwingine kesho aje iseme hili hili, watu wapate kupona.
Amen.
Na umisionari haukuanza na Waafrika. Waafrika tulichelewa kusikia hizi habari za uzima tangu mwanzo. Tulibaki na mila zetu kwa miaka mingi tu. Tunashukuru Mungu alifungua mlango kwa waliotangulia, wakasafiri mpaka kuleta neno mahali hapa. Sasa ilikuwa hivi kwamba eneo hili palikuwa na boma la Mwingereza, lilikuwa liko hapa, lakini hapakuwa na dini, hapana dhehebu lolote lile, hapana kanisa, wala hawasali. 1891 umeanza Moraviani Rungwe Tukuyu kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ndio pekee sasa pana neno la Mungu eneo hilo. Kote kulikuwa hakuna. Sasa kule Amerika dini ishatangulia, ilifika mapema kule. Kwa wameshaanzisha vikundi, makanisa mbalimbali yamekusanya kwa wanasali, zikawa na majina yao. Zile shirika hata leo shirika zinaendelea kwamba sisi wa hivi, sisi wa hivi. Kukawa kuna Assemblies of God na PHA. PHA ni Pentecostal Association. Wakawa wanasali kule wanaendelea. Na ilifika wakati, unajua unaposali hatulingani huduma, na kila mtu ameitwa kwa namna yake. Mmoja akapewa maono ya hii huduma ya kwenda kuhubiri akiwa Assemblies of God, akapewa maono. Alichokiona katika huduma yake kwamba alikuwa akiomba katikati ya Waafrika wote, hakuna mzungu hata mmoja. Wale watu walidondoka chini wakiendelea kuomba wakiwa wamelala chini, wanagaragara, lakini Waafrika hapana mzungu hata mmoja anaowaona chini yake pale. Lakini habari kwamba kuna Afrika alikuwa anajua katika dunia, yeye ikamfanya sasa aamuke kutafuta kwenda kufanya huduma, alichokiona kile akione tena kwa macho, anaona kiko wapi. Haleluya.
Amen.
Sasa kutoka Amerika kuja Afrika ni gharama. Wakati ule miundombinu mnajua wote kwamba utaalamu ulikuwa hujafika mbali, kwamba kuna ndege nyingi hamna, wasafiri ni duni sana, lakini panahitaji fedha pia. Kwa hiyo akataka sasa awezeshwe namna gani asafiri kutoka Amerika mpaka Afrika. Uwe na pesa usiwe na pesa, liamini neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Hana pesa lakini ana kitu ndani. Basi wale Assemblies akawa hawana pesa ya kumwezesha kufika Afrika. Akaenda PHA, akaeleza alichokiona katika huduma yake. Wakasema hilo tu lisikupe tabu, wewe panga safari yako, tutakusaidia namna kufika huko ulikoonyesha hayo maono, kafanye hiyo huduma. Kweli PHA akamuondoa kule, akaja Afrika. Kasafiri kapita mikoa mingi mpaka kufika Igale. Anapopita hasemi chochote mpaka apate kituo. Leo ijisimike kwamba sasa hapa hapa. Amesafiri mpaka Igale, kafika hapa. Boma lilikuta liko hapa, lakini hapana kanisa. Na yule DC sasa aliyekuwa ndo msimamizi wa boma hili la mkoa, yule DC alikuwa na mke. Yule mke alikuwa ni mama wa huyu ninayemsema, lakini baba sio wa kwake. Sasa hatujaweza kusema baba wa kambo, tunasema mama wa kambo. Baba wa kambo hajazoeleka sana. Kwa hiyo tungesema hivyo, labda alikuwa baba wa kambo, mama wa kwake, lakini baba sio. Ila DC wa boma la hapa kafika hapa, wakampokea, pokelewa, kakaa. Kumbukeni, hapana kanisa, yuko peke yake mwenye ile maono. Ile nyumba inaonekana ndiko ilikuwa ndo ofisi ya DC, jengo lile mnaloiona kwa mliko ingilia pale, ilikuwa inakaa DC pale, boma lile anakaa hapo. Akaomba mahali pa kujenga nyumba, akaja kujenga tuliposimama hapa hapa, akajenga jengo hapa kama sehemu ya kuisha, pate kibanda pa kujihifadhi. Jenga nyumba hapa, jenga kaiezeka kwa nyasi, hapakuwa na mabati, hana uwezo wa fedha kuweza kibati wakati huo ni ghali mno mpaka ulipate, basi hiyo ni serikali. Kajenga nyumba kaezeka kwa nyasi. Kumbuka na kitu ndani hajakianzisha bado, yuko kwenye hatua. Ilipofika mahali amejenga lile jengo, imeisha, amehamia na kuhamia, naishi humo nalala. Mahitaji yanahitaji mtu ana pesa kiasi. Kaenda kutafuta uchumi na yeye apate pesa. Katika kwenye msimu unaona msitu ule kule. Alikuwa fundi wa kurandaranda ambao hizo kwa ujuzi alikuwa nao. Akasafiri akaenda kule. Mkiwa kanisani nimesema ujumbe mmoja mzuri, mkasema aliinuka mtu Misri asiyemjua Yusufu. Haleluya. Shetani yule hajafa wala hajapotea, mpaka leo yupo. Alijua ndani ya Paul huyu bwana Pauli huyo anayemsema ana kitu ndani anakitafuta, ikiwezekana kisifanikiwe. Ndio kazi ya shetani kupinga. Akiwa kule mbali sasa, huku mji ameacha, ndio hivyo, kuna hadhi ya chini mno, ni nyasi zimewezeka ile nyumba. Nyumba ilikokwa moto, sio aliyewasha kaiwasha kaungua ile nyumba. Na kuelezea wazungu, sababu ilikuwa inapokaa mzungu Mwafrika kupita ilikuwa ni vigumu. Hawakuokoa chochote ndani ya ile nyumba. Nguo na vitu vikateketea kwa moto vikaisha. Yuko msituni kule anatafuta uchumi. Haleluya.
Amen.
Wakampelekea habari kwamba wewe kule kumefanyika hiki. Kaja karudi kweli, nyumba imeteketea, hajaokoa chochote ndugu zangu. Huo ndio msingi wa nyumba mnaoona huko kule, ndio ushuhuda mtakuwa mnathibitisha baadaye kwamba nyumba ilikuwepo kweli. Huo msingi huo. Mtumie mtauona mkishasikiliza baadaye mtaangalia. Kaja hapa kweli vitu vyote vimeteketea. Zimebaki nguo za mwilini tu. Kwa kuwa mji ulikuwa umekuwa kuwa, biashara zipo. Bwana mhindi mmoja ameitwa Muhammad Ali, pengine mtamsoma kwenye vitini vipo, lakini vitu hiyo someni kwa uangalifu, vingine vimepotosha mafundisho yake. Muhammad Ali alijenga ng'ambo ya Ng'ambo pale penye basi pataonekana ng'ambo ya pili. Nikopita huko. Alikuwa na duka la nguo. Alijitolea kumfadhili kwamba sasa kama hali ndio hii, hebu chukua na mavazi mengine yatumie tunapoendelea kutafuta mengine. Kwa sasa hamna namna nyingine, huna cha kuvaa. Kamsaidia zile nguo kazivaa, yule bwana akawa anazitumia. Kazi bado hajaianza. Mapigo yameanza ya kupinga kazi ya Mungu. Akaendelea kuvumilia. Sasa ikafika muda akaomba mahali pa kufanyia huduma aliyoitaka aliyoifuata mpaka Afrika. Kaeleza cha kufanya, wakamsaidia, wakampa uwanja mahali pa kujenga kanisa. Akalijenga kanisa la kwanza likaitwa PHA. Hapo kanisa likaanza. Kumbuka naanza hana mshirika hata mmoja, maana ndio wa kwanza kuanza ile dini. Watu hawajui mambo ya dini huko. Hamna anayesali. Ng'ambo matambiko yamo dini, mambo ya kimila yapo naendelea, lakini kanisa halipo, kusikia kanisa hakupo. Yeye ndo analianzisha. Hebu chukua mazingira kama ni wewe peke yako sasa umefika mahali hapo watu hawasali hata mmoja. Unaanzaje zile hatua? Watakuwa wengine na wazimu, wengine watasema si yukoje, lakini huyu mtu ashukuriwe Mungu alipo ujasiri, kaanzisha ile kazi. Kanisa likaanza. Baadaye tutaona tukarudi huko kwenda kanisani, kuna turubai liko mahali limefunikwa kule, ndio kalijenga pale kanisa la mwanzo. Basi Mungu hakosagi mavuno. Roho yake haikukosa watu wa kumsikiliza. Watu wakalipokea neno, baadhi ya watu wakaanza wachache. Mesali nao, mesali nao, mesali nao, kanisa likaendelea. Sasa kila naenda na ibada alizozianzisha katika mfumo ule, na tu kwamba ibada wakati ule kwa sasa hakupo ambako inafanyika, hakupo ambako ibada inafanyika mpaka sasa ya aina ile. Kanuni iliyokuwa inatumika kwa wakati ule ilikuwa kwamba kanisani kuingia, kumbuka watu hawana saa miaka hiyo, saa hazipo, watu wanakwenda kwa makisio, lakini tukawa wachelewa na wao ibada vizuri, wanafika wanasali ibada, mnaingia kwa pamoja. Aliweka baranda nje sasa, kwa sababu kumefutika kuonekana, palikuwa na baranda sehemu, wakifunga kanisa humu, basi mkiwa asubuhi mnakaa sehemu nje kwenye baranda moja hivi, msubiri afungue ili muingie ibadani. Ile njia ilikuwa inapita kutoka kwenye jengo pale na kuja huku, ilikuwa inapita pale, bomba liko kule ofisi ya DC, yeye anapita hapa anakuja kanisani huko. Sasa akaendelea kusali, ingia ibadani, kuruhusi kusimama, nakaa kwenye kiti, utaimba wimbo ukiwa umekaa kwenye kiti. Lakini pia hapakuwa na idara kwamba siku na idara ya watoto si ya nini, vikundi vilikuwa havipo, ni ibada ya aina moja tu ndio kuiendesha ndugu yetu. Basi akaendelea hivyo, watu wakazoelea, wakaendelea kukua, watu wakaendelea kuongezeka kidogo kidogo. Habari ile ni njema, kwa sababu kama mtu anabeza uzima hazikosi mavuno. Watu wakataka kupona, wakati wakajiunga, wakaongezeka, kazi ikakuwa kidogo, watu wakaongezeka. Kwa kuwa makanisa pengine kwa hayako mbali huko, wakawa wanasikia habari hizi zinavuma, zinavuma habari hizi za kanisa kuwepo mahali, lakini uhalisia wanaona, je, waumini wapo wakoje? Nakuta muonekano umebadilika. Kwa hiyo kinafanya mtu ashawishike kuamini kile kitu kwamba kipo kinafaa. Basi ibada zikaendelea. Mungu amempa ahadi, huduma yake mahali pa kuifanya. Afrika hakuna kanisa, hebu kapange mahali fulani. Utaratibu wa ibada zile, wakati wa kuomba ukifika, ukishaanza kuomba, kikomo hakipo. Ukichoka maombi yakikata, unaenda nyumbani. Yakikata wewe unaenda nyumbani. Hakuna kwamba sasa tuache wimbo tuzime, hapana. Wewe ukianza kusema kuomba, kila mtu kadiri yako. Ukichoka unaenda kimya kimya nyumbani kwenu. Jioni ndio tena ibada ya jioni, rudi. Ndio nasema sura hii sasa hivi haipo kwenye makanisa yote, sijui labda mlikotokea nini.
Basi akaendelea hivi. Ilipofika siku sasa ya ahadi ya Bwana itimie, mwenyewe ameenda nyumbani kupumzika, ameacha mke wake ndani humo anaomba na watu wamo wanaendelea kuomba. Yeye kaenda kupumzika nyumbani. Maana ni utaratibu, ukiona maombi yamekata usilazimishe. Nenda kapumzike. Huenda Mungu amekupa kikomo, sema mpaka hapa yanatosha. Kuna lingine amekuwekea baadaye, hulijui ni lipi. Haleluya. Basi akawa amepumzika nyumbani. Mke amebaki. Mke ndiye aliyeshuhudia ile tukio. Waliobakia ndani humo walianguka chini, wakawa naomba. Mke akiwa anaona. Kwa kuwa ile maono hakuona mke, aliona ni mume kule Amerika. Ikabidi akimbia aende kwa bwanake nyumbani, we amka nini? Kaisema tumeanguka naomba. Yule kule hakushangaa, akafurahi. Haleluya. Maana ushuhuda umetimia. Akaja kuta kweli watu wanaomba katika hali. Ungekuwa ungejisikiaje? Kwa sababu Mungu alichokuonyesha umekiona, ungesemaje? Ungemshangilia Mungu. Basi tokea hapo sasa ile habari ikavuma. Ikavuma. Habari katoka sasa watu wakabadilika. Kwa sababu kishapokea nguvu huyu kama ulivyo tena. Wakawa ni watu wapya kwenye mazingira. Hawataki kubaki manyumbani, waje kanisani. Haleluya. Sasa akiwa anakaa hapa katika kanisa PHA muda huo, kule Amerika Assemblies of God wakawa na kumbukumbu kwamba Paul amekwenda Afrika hajarudi, ni muda sasa umepita. Hebu wewe Nicola alikuwa Assemblies, hebu fuata ile huduma kule inaendeleaje, kamjulia hali Paul kule inaendeleaje. Wakamtuma ni Assemblies, sasa natuma kuja Afrika. Akaja akamkuta Bwana Paul, kanisa hapo limeanzishwa linaitwa PHA. Kumbuka wote ni Assemblies of God kutoka ni pamoja, ila huyu akasema hivi, nitaandika PHA kwa sababu ndio walinituma kuja Afrika kwa fedha yao. Sisi kaandika Assemblies, walionituma ni hawa, kwa hiyo niandike kwa heshima PHA ndio walionituma, kaandika jina la PHA. PHA. Yule amekuja akashangaa kile kibao ni PHA. Mwenzetu yule kidogo ile hakuridhia ile jambo. Akanalo moyoni inamkereketa lile, kwa nini ni PHA badala ya Assemblies of God? Kweli kanisa limekuwa sio kana tamani winga wa shirika kwamba imekuwa wa kwangu, sijui hizi roho kama zipo ni za kuzivunja, kwa sababu hii kazi si kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Basi akafika akamkuta mwenzake, bila hakueleza mengi. Huyu Pode alikuwa ni mtu mwenye maneno mafupi sana, mtu mwenye hekima ya pekee. Yule mtu alijaliwa kwenye huduma hii. Walipokaa hapa, huyu Podea sasa akawa amefiwa na mtoto wake Uingereza. Imepita akasema nataka nirudi nyumbani nikasalimu msiba kule nilipofiwa. Akaondoka kumwacha Nicola hapa. Alipobaki Nicola hapa, lile wazo lake linamuumiza kwamba kwa nini ni PHA baada ya Assemblies of God likatimia. Akasema huyu aliwaambia ni PHA, hapana, hapa ni Assemblies of God, sio PHA. Anawaambia wale waumini. Waumini wakagawanyika. Unajua ndimi za shetani zikilipuka hazikosi wafuasi. Kaa macho ndugu yangu, haleluya. Wengine akahamaki, kulikoni? Akasema hapana, sisi ni Assemblies of God, sio PHA. Hapana, ng'oa vibao vya PHA, anaandika Assemblies of God. Waumini wakagawanyika makundi kwamba sisi hapana, hakutuambia hivyo Bwana Paulo, hatukubali kuwa Assemblies. Wengine sasa tuendelee hivi, tufanye tuendelee Assemblies, tukae hivyo hivyo. Wengine akakataa, wengine akakubali. Akasema nini sio kubali, muondoke hapa. Kama mtaki muondoke kwenye ushirika huu.
Kweli watu wakasema kama ni hivyo tuko tayari kuondoka. Wakaondoka kama makundi mawili. Kundi moja likaenda Jericho kule, la pili kaenda ng'ambo ya pili, kuna milingoti kule, kaanzia kanisa kule kule. Hapa akabaki Assemblies of God, akasali miaka 8. Yule hajarudi bado. Hapa hapa Assemblies miaka 8. Bado wanaendelea huko Jericho, ndio amekaa upande wa pili Kaisaria kule, wanasali huko. Kule ni PHA hapa Assemblies of God. Ikawa lile boma linahama sasa kwa jiografia, wakisema miundombinu iliwasumbua, alikuwa naona mbali wenzetu kwamba jiografia, uwanja wa ndege ulishindwa square pa kupata pa kutua. Wakaanza kutafuta maeneo, wakaenda Utengule ikakataa, ndio kuweka airport ile ya zamani ile kule juu. Wakaplan kwamba kule mjini inatosha kupeleka boma. Wakamsha boma hapa, wakamwachia Nicola. Akasema sasa tunaondoka, hiki kiwanja tupe pesa. Sisi tunakuuzia. Tunakuachia uwanja, lipa pesa. Yule kanunua Nicola. Ukawa ni eneo la Assemblies of God. Boma limehama. Yule kule akarudi, nikatazame ile kazi ile yake inaendeleaje. Bwana Paulo alipokuja njiani kutana na maneno makali, watu walifahamu kwa sura kwamba kule kanisa limegawanyika ndugu. Wa kumshambulia, wa kusema wanayoyajua. Ashukuriwe Mungu alikuwa na hekima, akaendelea safari mpaka afike Igale, akamkuta mwenzake. Kulikoni ndugu yangu ilifanyika? Akasema sasa akashindwa kumlaumu kwa sababu ni Assemblies of God. Akasema lakini mimi sikuandika Assemblies kwa sababu ya heshima hao ndio ni PHA. Sikuwaandaa watu kuambia hivi. Kwa hiyo hapana, kanisa inairudisha irudi mahali pake. Yule akasema kama mnarudisha kanisa la PHA hapa, mimi nimeshanunua kiwanja hiki na kulipa mishahara ya wafanyakazi. Sasa nirudishie fedha yangu, kanisa irudishe hapa PHA. Akasema hilo sawa, nimekusikia. Akaenda Amerika akawaambia PHA kilichotokea Afrika. Akasema yule mtu amefika mahali anadai pesa kwa kufanya hiki na hiki na hiki, hataki nimrudishie hela yake. Wakasema haina shida, hela hizi hapa kamlipe. Akaja akamlipa pesa zake. Sasa Assemblies waliobaki hapa wakasikia kwamba PHA wanarudi, tutakaaje sasa? Maana itakuwa ni ugomvi. Tulikaa hapa sisi, wanakuja tena wenye eneo, tutasaliji. Wakahama. Assemblies akaondoka kwenda Itende, kipo chuo cha Bible cha sasa. Kwa mara ya kwanza kanisa nenda Itende pale. PHA kwa narudi hapa. Kwa Bwana Paulo karudisha kanisa PHA, Igale likaendelea. Assemblies akanahama kwenda Itende mjini. Kwa walikuwa wafuasi wa nyakati zile walikuwa Assemblies wakaenda wakapatana na yule mchungaji nadhani anaitwa, kama tamkumbuka jina lake, Henry Kameta. Henry Kameta alikuwa ndio miongoni mwa washirika walioondoka na Assemblies Igale kwenda kuanzisha Itende ilipo kiko chuo cha Bible. Na hiyo TAG mnaiona pale, mchungaji wa kanisa lile alikuwa ndio mshirika wa kwanza kuondoka kwenda kusoma Bible Itende Assemblies of God. Alipomaliza kile chuo kusoma, akarudisha kanisa TAG ndio kujenga pale kwenye eneo la baba yake lile. Kwa kajenga pale kwa sababu imepita upya baada ya kutoka kule. Basi kanisa likaendelea katika hali hiyo ya kukua, imebaki PHA, Assemblies of God imeshaenda kule mjini. Kanisa likaendelea katika hali hiyo mpaka hivi tunaendelea, kanisa linaendelea. Historia ya hapa ilivyokaa. Hili kanisa Bwana Pauli hakujenga yeye kanisa. Alipokuwa ameshaendesha ibada pale kwa muda mrefu, kulikuwa na zamu zao walipokuwa wametokea siku zao. Ikiwa mmoja akikaa sasa, alikaa miaka miwili mitatu anaondoka, kuja mwingine. Na palikuwa na mission nyingine iko Iringa, ilikuja baadaye, baada ya kutokea kushika kuanzisha Iringa. Sasa yule wa Iringa Na wale waliwasiliana, alikuja kujenga kanisa hili hapa kwa sababu watu walikuwa wameongezeka ni wengi, ile nyumba ikawa haitoshi kule na uwanja hapa ni mkubwa. Kwa akaja kujenga Hunter hili kanisa mnaloliona hili. Hakujenga Bwana Paulo Bode wala Nicola, ni Hunter aliyekuwa Iringa kaja kujenga kanisa hili. Na baadhi ya tofali zilizotumika hapa zimetoka Iringa, zimesafirishwa kutoka Iringa kuja kujenga ile kanisa. Zilisafirishwa kutoka Iringa kuja kujenga kanisa hapa kulingana aina ya udongo, kwa sababu tofali saizi yake ni kidogo kidogo, ile udongo wako unastahili kuweza kuhimili kwa hii. Kwa kanisa likaanzishwa kujenga na ibada ikaendelea. Swali lako umelizungumza hapa, nikasema tutakuwa ile nguvu kwamba iliendeleaje sasa mapema. Vitu hivi haitakiwi iwe kwenye historia kwa muda mrefu kwa kuzungumza, kwa kuhadisia. Inatakiwa kuwa na yaani Mungu hajabadilika. Kama alipokea nguvu, kwa nini wale wasipokee nguvu? Maana haitakiwi historia kila mwaka unasimulia, kila mwaka unasimulia. Hii nguvu kwa nini haiote mwa watu? Shida gani imezuia? Kama ipo si kujikabidhi mbele za Mungu, kuikataa nguvu hiyo ikataliwe. Tunataka mafanikio. Haleluya. Sio muda huo kusema kila siku kama watu kuponywa, na maana watu kuponywa wameacha. Kanisa likaendelea. Likuendelea yule alipokuwa ameona ule muujiza, ile tendo, yeye alikuwa anashuhudia sasa kwamba alichokiona kwa Amerika kimetimia hapa Afrika. Kwa kilichompa nguvu zaidi kwamba Mungu hakuniacha, ila ahadi yake ameitimiza katika mazingira nikiwa naona. Kwa jambo likamtia nguvu lile kuchochea wengine kwenda kuhubiri habari hizi na Injili katika kutoka. Sasa baadaye kanisa limeendeshwa hivi hapa. Wapo watu wanasema hivi, wanapokuja kwenye kanisa kama uko vibaya, kuna tena dhambi ilikuwa huingi, unaanguka mlangoni kule nje, hugusi humu ndani, wewe ukaingia mlango ule kama uko kinyume. Na wakati ule vyombo havipo vya kisasa zaidi. Maombi wakati ule ilikuwa kutawanyika, yaani kila mtu nafsi yake, hakusubiri kukusanyika kwa kujadiliana. Mtu ametoka tu, nafikiri ameenda nyumbani kupika kichakani huko anaomba. Sasa ilikuwa ile sauti yule anaomba na anaona chini chini, sauti haitoki, lakini napaa wanasikia wa mbali zaidi. Yeye ananong'ona, yeye maombi yake watu tusisikie, ndio inasikika zaidi, watu wakasikia wa mbali kabisa. Kwa pakabadilika, kwa vichaka vilivyo vinavyo nasali huko. Kwa hiyo kufika eneo hili hapa lina utofauti, ukifika maeneo haya hapa nguvu inatembea. Watu hawajatuma huko, mtu ameamka nyumbani kwake huko kichakani, unaona unakutana njiani ni mtu yuko katika huduma hii. Kwa watu wakaenda katika njia hiyo, hakusubiri maagizo ya mtu, jambo lake linamsukuma kwenye zile huduma. Sasa humu ndani ila kwamba mtu anaanguka ikiwa na dhambi, wakati fulani kama mtu ametaja dhambi yako, usikamchukia, mshukuru sana, nafasi yako Mungu anataka kuponya pale pale, sio kwa ajili ya mwingine. Mwingine ni suku, hata aseme ataingia atatoka mkavu vile vile. Kwa ukitajwa, Mungu amekupa nafasi, itumie hiyo hiyo kwa ajili yako. Haleluya. Humu ndani zilifanyika ishara, na hizi ishara sio kama za kupangwa, za siku hizi zinasemwa kwa muda mrefu, wanaandaa utafiti, tunafanya ni maandalizi ya kuandaa kitu gani. Lakini zile ibada zilikuwa yaani uwepo wa Mungu unajitokeza bila kujua nini kitafanyika. Mifumo ilikuwa iko tofauti na sasa. Nitaeleza moja ya matukio. Hata wagonjwa waliponywa pia humo humo ndani, sio kama ni hadithi, watu waliponywa magonjwa, vilema waliponywa humo ndani kaza hivi. Lakini ishara ya watu kuwa na dhambi ndani ya kanisa imeanza muda mrefu. Nimesema hivi, mwenye nafasi ya Kutubu dhambi, lakini ukionyeshwa wewe, mshukuru Mungu, una bahati, itumie, usipoteze. Mungu anaongoza roho yako, anataka kupitisha mahali usipopajua ili ingie mikononi mwake. Haleluya. Pana mtu aliingia, alikuwa ni mtu msomi kidogo, elimu ipo ya shule, soma soma, alikuwa ni mwalimu huyo mtu. Sasa ameingia kanisani, ni mshirika muda mrefu. Unabii ulitoka ndani ya kanisa hili. Sasa ikawa yule anayetabiri yu anatoa sauti, mmoja anafasiri pembeni, akamtaja yule kwamba fulani una kiburi, akawa anamsema kiburi, anamsema, anaendelea kusema. Yule mtu amekaa kwenye kiti ametulia tu, unabii ukaendelea, haukomi, na ametulia tu. Pale pale kwenye kiti akaanza kuteketea, anaona mwili wako unataka kufa. Huyu anaingia, ikabidi akahofu kamuingia, anataka kufa. Akasema ni kweli jamani, mimi sijioni. Aliposema ni kweli sijioni, unabii ukakoma kule. Ulipokoma unabii ikabidi waombe naye. Yule mtu walipoomba naye, yaani Mungu ni wa ajabu. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilimuingia yeye pale pale wakati wanamwombea, si ametubu tayari, nguvu ikamvaa. Na akalipuka. Nguvu ikamvaa ndani. Akakataa kazi ya kufundisha, mimi kazi ya serikali sitaki, hivi naenda kuhubiri. Amecharuka, amekuwa mwingine kabisa. Hataki kazi ya serikali, amezikataa. Mungu anasubiri ugeuke. Usipogeuka hata hakupi ujumbe wowote, mpaka umeangalia umempa kisoko, hakupi. Geuka msikilize, ana jambo la kusema na wewe. Haleluya. Basi akaendelea, ikawa sasa wale wazungu wametapoelekea uhuru huku, walijua katika mazingira halisia kama sawa au kishajitawala hapa itakuwa pengine vigumu namna kuishi nao, kwa sababu wazungu walijengewa chuki. Mnajua wote mambo ya ukoloni yalivyoendeshwa katika nchi. Kwa hiyo Waafrika wengi sasa walikuwa na chuki kwamba hawa wametutesa, wameua sina nini, wametupiga viboko, kwa wasikia watu wanazo. Walipoona kuna uhuru na kuja, inawezekana hapo baadaye ikaja kuwa ngumu. Basi wakaweka utaratibu, wakasema sasa tunataka tusomeshe mtoto mtu mmoja, tusomeshe shule ya Bible, tutasoma aje aendelee na kazi hapa. Na wakati ule vita kuu ya pili ya dunia tunapoanza, mission ilikuwa iko hapa, kanisa ilikuwa iko inaendelea. Kwa watu hofu ya vile vita iko katika nchi, kuna taharuki ya vita, na ni Uingereza ndio wanapiga na hivi vita. Kwa hiyo ilikuwa taharuki zipo katika mazingira, kwa hofu kubwa. Kwa hiyo ukisema watu wazungu watatushika kutuenda kwenye vita kule kule, yaani ilikuwa hofu zinawaingia watu. Ashukuriwe Mungu, kanisa likasimama imara. Basi baadaye yule mtu alipokuwa ameshavikwa ile nguvu, wakaona tumpeleke huyu akasome sasa kule kwa Uingereza, aje awe mchungaji akashike kazi. Ndugu zangu, yule mtu alikuwa mtoto wa mpagani, babake alikuwa hasali na mama yake mpagani. Watu mmoja akaenda, wewe baba, tunakuomba huyu mtoto wako tumpeleke masomoni, atafanya kazi hii. Akasema kama mmemwona nyinyi anaweza, basi mimi sizuii, nendeni naye. Kwa ruhusu waondoke na yule mtoto aende naye, wampeleke kule kusoma. Akatoa taarifa akasema mpakie, mtampokea, pakia kule wampokee. Nimesema shetani hajawahi choka, hafi mpaka siku ya kutupwa jehanamu. Amini kwamba hachoki, hafi. Kwa hiyo alipopandishwa kwenye ndege amekwenda kule, kufika kule anapofika tu anatua, wanampokea, ni bubu, hasemi, anaacha tu, sauti haitoki, ni bubu kabisa.
Wewe fulani kimya, na wewe unafahamu historia zake ni kweli. Vipi kimya hasemi kitu? Kazi ya Mungu hivyo ndugu zangu. Sio kazi ya kubipu, ni vita. Amekuwa Mungu mwenzetu. Wakasema jamani, mmemleta huyu mtu ni mgonjwa. Akasema wewe, ameondoka tu mzima huku, alikuwa au mzima ni mgonjwa kwa sema. Basi ina maana tutakaa sasa kwa wakati gani? Wakaweza akasema tena ili arudi. Wakamrudisha kuja Tanzania. Kufika hapa kweli amekuwa bubu hasemi, unamuona hivi. Useme kwamba amekuwa mgonjwa. Sasa ikawa mtihani kwenda kumrudisha kwa baba yake mzazi. Walienda kumwomba kwamba tena mtoto wako sasa mtamrudishaje? Wakaenda hodi karibu samani kwa Yesu, akasema jamani, wachungaji na waombeni, mtoto wangu mlimchukua akiwa mzima hapa kwangu, ninyi ndiye mlikuja kumwomba, si kwamba mimi. Kwa sababu namuomba nikawakabidhi huyo, sasa mnirudishia kama mzima vile vile. Karudi naye kaanza kuomba, waliomba, yule mtu alipona, sauti ikafunguka, sauti ikafunguka, akaendelea na Yohana mazingira haya, akaenda kuwa JKT kamishna wa jeshi kule, kazi akafanya, lakini wokovu akaendelea nao, akawa na sali mpaka amekufa akiwa na sali ya uchungaji, akiendelea na ile huduma kwa muda wote wa maisha yake. Kwa ashukuru Mungu, Mungu huwa habadiliki na uwezo wake uko vile vile, anaponya. Imani tumeamua, tumeamini kwa watu waliponywa, uponyaji ukaendelea, kazi ikaendelea kukua mpaka hivi tulipofika sasa, tunaendelea. Kwa kama leo huoni kitu kinachofanyika, kisikuumize kichwa, msiumie mawazo, kwa nini labda muone? Huenda ni ukengeufu umetuondoa mbele za Bwana. Kwa kama ni kutafakari na kutubu, inawezekana, mlango wa Bwana uko wazi. Haleluya. Mausia ya kuwahusia. Nikitazama hapa umri, hakuna watoto wadogo, ni watu wazima, karibu wote ni watu wazima. Wokovu ulivyo ni wako na Mungu. Kabla ya kuitwa kundi, tumeitwa mmoja mmoja kwanza. Kundi linakuja ni baadaye. Kwanza ni mmoja mmoja, huyu ameitwa, huyu ameitwa, huyu ameitwa, ndipo wanakutana walioitwa kufanya kitu kimoja. Na mafunuo ya neno la Mungu, mapokeo ndani ya makanisa, mapokeo yasiwaondoe kwenye mstari wa neno la Mungu. Shika neno la Mungu kwanza. Mapokeo yote yanayokuja kabla ya maandiko huwa ni maneno. Kabla ya maandiko ni maneno. Adamu anapoagizwa kwenye bustani ya Edeni hapakuwa na Biblia wala hapakuwa na maandishi yoyote. Alisema na Mungu moja kwa moja. Adamu akamwagiza ile maagizo. Maandiko yakuja baadaye, ni miaka iliyofuata, lakini mwanzoni ni neno la Mungu kwanza. Kwa sauti ya Mungu ndio ya kwanza kuisikia kabla ya maandiko mengine yote. Sasa nimesema hapa kuna vitini vipo kwenye wamechapisha watu wameandika, wameeleza vitu vingi sana vilivyofanyika Igale. Sasa ukija ndani wasema hiki hakikuwepo, hiki mbona hakikufanyika? Mwingine anabaki sasa kutokukiamini kile kitini, kwa sababu mtaalamu wa kuandika nyaraka hizi unaweza kama hakuna uvuvio wa nguvu ya Bwana kwenye yale maandishi, yatapotosha ujumbe na ujumbe utaenda kupotosha watu wengine wanaenda kuupokea. Kwa shikeni maneno ya Mungu yaliyo ya kweli siku zote, na kesheni katika hayo, dumuni katika hayo. Tunalelewa na wachungaji. Yaani mchungaji hawezi kuchunga mtu ambaye yuko kinyume na Mungu, kama yaani utayari hana wa kusali. Mchungaji ataumia sana mtu huyu. Kwa anaenda huku, huyu anaenda huku. Kwa wachungaji watatuchunga Alipokuwa kule mlimani, Mungu alimwambia kwamba kule chini watu wameshaasi, wanaabudu ndama. Musa alikuwa hajui, hakuamini machoni kwamba hivyo itakuwa mnasi kweli kiasi hicho. Yuko kule amekaa siku nyingi, anasema sijui kilichompata, tuletee ndama Haruni. Wakatengeneza kandama, wanakaimbia nyimbo. Mungu anamwambia Musa mlimani. Musa alikuwa haamini sawa sawa kwamba kama ifika hatua hiyo, anaposhuka alipokuta kweli alitupa zile mbao chini, sio hasira ikawaka ya Musa. Wamefikaje katika hatua hii? Walikaa na Musa miaka mingapi? Muda mrefu wamekaa na Musa, hawajasadiki bado maneno ya Mungu. Kwa uasi utaendelea kuwatafuta, haujali kijana mzee, utakutafuta tu, tafuta kweli ya Mungu, shikamano hiyo hiyo, zingine ziache. Usitoe kusikiliza huku na huku, utachoka. Ukichagua uliambia neno la kweli ni hili, kaa katika misingi ile, mengine yote yakija yanakuja kukuondoa pale, kataa, kataa. Hata igari pana majengo yanakuja mengi hapa, sikini hiyo kwanza, wanakuja dini nyingi nyingi hapa zinakuja, zingine za ajabu ajabu zishangaa. Basi wameamua hivyo, lakini neno la Bwana kweli litasimama, hamna atakayeliondoa. Kwa hiyo kishika. Wanasema dhehebu msichague. Mimi nasema hapana, angalia tunda gani limo mahali fulani. Miti mingine sasa kuna michongoma, kwa nini? Vyote ni miti mimea, lakini mingine hatuli, mingine tunakula. Sasa kama mtu anazaa matunda mabaya utakula tu hivyo hivyo? Hapana, angalia matunda mema yalipo, kaa hapo hapo. Kwa msisononeke na msio walegevu. Kama walichinja watu kwa ajili ya neno la Bwana, msifikiri kile kisu kimekuwa butu sasa kitawakata tu. Tafuteni kukatwa mpaka kufa, lakini mkaone uzima ule. Tuingia mbinguni tukiwa hatuna macho mengine, lakini kuliko macho yote jehanamu haina faida. Nenda mbinguni ukiwa na matatizo, umekuwa umechoka, lakini ingia mbinguni kuliko na nguvu zote kwenda jehanamu, faida yake nini? Sijaeleweka. Ingia mbinguni ukiwa una kasoro kuliko kaenda jehanamu ukiwa mkamilifu. Haitakusaidia. Wamekulemaza miguu, wamekupiga kwa ajili ya Mungu. Ingia ukiwa unachechemea, lakini kuliko kwenda jehanamu ukiwa na afya njema, haina faida, unakwenda ni kuangamia. Kwa msinyong'onyee, msikatishwe tamaa, msitishwe na miungu mingine. Simama na neno la Bwana mpaka siku ya mwisho. Mtu tayari hata kufa kwa ajili ya Bwana.